Tulishakubaliana na mapema, nadhani zaidi ya mwaka mmoja, kwamba sasa hivi mtu yote ambaye anafanya PhD kwenye vyuo vyetu, PhD kabla hujaipata lazima usimame mbele ya kamati, upigwe maswali ya vitu ulivyoandika, uweze kujitetea. Usipofaulu wakati wa kujitetea, umefeli. Unaweza ukafeli ukaondolewa kabisa, au hujafaulu vizuri, unaambiwa uendelee kutengeneza dissertation yako vizuri. Sasa hivi tumesema utetezi wa dissertation ya PhD hapa Tanzania lazima ufanyike hadharani, na TCU imeshaweka kama kanuni. Itatangazwa fulani Adolf Mkenda mwezi wa 9 tarehe 3 anayo tasnifu inaitwa ya PhD inahusu sijui mambo ya samaki na uchumi, atafanya utetezi saa 8 kwenye ukumbi fulani. Mtu yeyote anafahamu jambo hilo, anayependa kuja kuangalia, atakaa kwenye gallery, ataangalia, utaangalia yule anavyopigwa maswali na anavyojibu. Kwa hiyo itaondoa nafasi ya mtu kujiandikia vitu vyako alafu ukamaliza ukatoka. Ni namna fulani ya kuhakiki na kuleta uwazi zaidi. TCU inafanya kazi nzuri, imesimamia na kutaka vyuo vikuu wasimamizi wa tasnifu, yani PhD au masters, usiwe mhadhiri mmoja una wanafunzi wengi sana. Imeweka idadi na vigezo, kwa sababu unapokuwa na wanafunzi wengi hupati muda wa kusoma kwa makini na kuanza na kumhoji yule mwanafunzi wako na kujua kwamba hiki kitu kilichoandikwa hakukiandika yeye, ameandikiwa na mtu mwingine. Na vile vile hata kwa masters, wale wanafanya masters bila kufanya mitihani ya kawaida darasani, na wenyewe utetezi wa masters zao utakuwa ni hadharani. Lakini wale ambao wanaingia kwanza darasani wanafanya mitihani mpaka wanahitimu, alafu wanafanya dissertation, wale watakuwa wanafanya presentation zao ndani ya vyuo vikuu, watakuwa na vicheki. Lakini vile vile tunatumia taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kazi uliyoandika ni ya kwako mwenyewe. Tunatumia software mbalimbali kucheki kwamba wewe umeshaleta hiki kitu, umekiandika mwenyewe. Ukiwa umechukua kazi ya mtu mwingine alafu umeiweka kwenye nani yako, tunaifahamu, tutaipata, na ukikamatwa tumekubaliana. Kama kuna mhadhiri amepitisha hiyo dissertation na mwanafunzi, wote tunawachukulia hatua. Sije kama kwamba mhadhiri hakufanya hiyo kazi ya kuhakiki alafu anataka kuipitisha, alafu sisi tukaja tukahakiki tukaikuta. Na hata tukija tukuta kuna dissertation katika chuo chako, tukagundua kwamba hukufanya uhakiki ambao unawezekana, tukagundua sio kazi ya yule mwanafunzi, kile chuo tutakitangaza, tutakiname and shame kwamba chuo fulani kimeruhusu dissertation, na tutataka ile dissertation ifutwe na yule mtu anyang'anywe certificate. Mmesikia nadhani Ujerumani amewahi kuwa waziri alikuwa na dissertation sio mmoja, kwa sababu baraza la mawaziri kule wengi wana PhD. Sasa kila mtu anataka awe nayo, ambaye dissertation ya kuandika mwenyewe imefuatiliwa, imefanywa kazi, imetangazwa, amenyang'anywa dissertation na amejiuzulu kwenye kazi yake. Kwa hiyo umakini huo tutaendelea nao. Tunajua kuna changamoto sasa hivi ya artificial intelligence inasababisha swala la kufuatilia watu ambao wamenakili kazi za watu wengine au wameandikiwa na kompyuta kuwakamata na kuwa shida, lakini na sisi tunajaribu kwenda kwa kasi iwezekanavyo ili tusiruhusu udanganyifu uliopo. Lakini njia mojawapo ni mhadhiri mmoja kuwa na wanafunzi wengi, ili kila mwanafunzi unapofanya naye kazi unapata muda wa kukaa naye mezani na kumhoji, kumsikiliza, kumpa nafasi ya kuwasilisha, kwa sababu ile kazi kama ameandika mwenyewe utaiona anavyoweza kujitetea mwenyewe. Kama hajaandika mwenyewe tutakuwa tunamfahamu. Narudia kusema tena, mfumo wetu wa elimu na degree tunazotoa kwa kweli ni mzuri, na wanaofaulu wamefaulu kwa haki. Wako wanaojaribu wengi, wanajitahidi sana kucheat, tunawakamata. Kama kuna waliopenya, hata tukijua sasa hivi, tukijua umepenya na tukajua kwamba huko nyuma ulidanganya, tutakutoa. Na wanafunzi wote wanafahamu ukifanya udanganyifu kwenye mtihani unafukuzwa chuo. Na naomba nitangaze, waziri hana mamlaka ya kwenda kuingilia chuo kama umefukuzwa kwa sababu ya kudanganya. Chuo kina mfumo wake wa kukata rufaa, utakata kule, ukifika mwisho ngoma imekwisha, umeondoka. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kukandamiza au kutisha au kuumiza watu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunalinda kwa wivu mkubwa sana ubora wa elimu yetu. Tusije tukakandia elimu yetu, hasa waliofaulu, kwa sababu ya jitihada za watu wengine kudanganya. Na ukiona kama chuo kimekamata wadanganyifu, ni kwa sababu jitihada zinakuwa za ziada za kujaribu kuwakamata waliofanya udanganyifu.